Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama,
Kwa hiyo Dafatu, unachotaka kusema huyu mama ndo kushna ibolo, yaani ndo kashabaki hivi maisha yake yote, si ndio? Mbona kama uongei na mimi au nimekukalia mbali eh? Nakuuliza Dafatu, kwa hiyo mama yangu ndo kushna ibolo eh? Yaani ndo kashakuwa hivyo.
Sasa Pili, sasa mimi naongea nini hapa?
Unaongea nini nini? Ongea na wewe unaelekea wewe ndo dalali wewe, nakwambia wewe ndo utakuwa dalali kwa sababu umemtoa hapa umempeleka kule kwa waganga eh? Alafu sasa hivi unakuja kusema kwamba mganga.
Kuna mawazo kidogo.
Mimi nachukia nikiwa naongea afu mtu ani cancel katikati jamani. Una wazo gani?
Yaani mi sio ndunje wii mweu nini?
Sasa Ndunje susogee huko.
Mi nilikuwa na mawazo kwa huyu, unajua hapa ushakuwa msiba mkubwa sana, umenielewa?
We
Mimi ninavyomuona
kwenye msiba huyu kafa.
Sina maana hiyo.
Ehe.
Nilikuwa nasema huyu anapoelekea atakuwa zombi. Kama sio zombi huyu anaweza kawa nodi la uji uji.
Sabufa, na kuheshimu takucharanga sasa hivi. Alafu haikuwa zamu yako kuongea.
Nilikaa hapa.
Dafatu, ngoja nikwambie kitu. Mimi wewe utakuwa wewe ndo dalali. Alafu sijui ni washa washa gani ambao ulikushika wewe ukamchukua huyu ukampeleka kwa mganga. Unaweza ukaniambia hicho kitu?
Sasa Pili, mimi wema wangu labda ndio ulioniponza. Kwa sababu gani nikwambie mwanangu kipenzi Mziwanda?
Aha. Ndio. Eh.
Mimi huyu mwenyewe huyu nimempeleka kutokana na matatizo kama unavyoyajua ndani mwenu humo. Jamani Pili, mimi ubaya uko wapi niliofanya jamani udugu wangu mimi?
Hapo ndo kuna ubaya kwa sababu mbona wewe hujageuka? Wewe mbona hujageuka? Mamangu mimi ndo kageuka jamani. Kwa nini? Eh? Sasa ngoja nikwambie kitu. Fanya unachokifanya. Umama apone. La sivyo nitakuwekea mbele, utamla nyama. Nataka umwanze kidole cha chini mpaka cha juu. Na mtashirikiana hapa kwenye hiyo sahani.
Sasa
Ah!
Labda Pili mwanangu.
Nini?
Labda katika kuna nini?
Hebu ongea haraka haraka.
mimi Pili huyu namponeshaje mimi wakati mganga ameshakufa? Mimi namponeshaje? Nafanya mbinu gani mimi huyu apone mimi jamani? Mama Pili umeniponza mimi mtoto wako mkavu.
kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim.
Jamani, mganga amekufa wakati mbaya sana jamani.
Pili.
Ah, nini?
Pili. Mimi nakuomba kidogo.
Unaniomba wapi?
Nani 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 Pili.
Unaniomba wapi? Nini?
Sasa usikiliza, usikuwe na kuna vitu vingine punguza temper.
Alafu wewe
Msikilize mwenzio pembeni, mkasikilizane pembeni. Kacha eh?
Kinunu, fyako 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 fyako, kaa chini wewe, nishaongea na wewe.
Ah, bado.
Kaa chini.
Sawa.
Kaa chini.
Sawa.
Wewe sio Dafatu.
Ndio.
Mimi nataka sasa hivi Dafatu nikukatekate tu mapanga. Ehe. Ehe. Huyu nitampeleka kwa mganga, kamfuate mganga alipoenda sasa hivi.
Pu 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 pu. We! Pepo toka. Pepo toka. Toka pepo toka. We! Mimi nimfuate mganga. Pu pu pu.
Unanikemea?
Nimetoa pepo.
Unanikemea?
Nimefukuza pepo.
Dafatu, ngoja nikwambie kitu. Mimi sikuachia hapa. Mimi sitokuachia hapa mpaka mama yangu awe sawa. Kwa sababu unajua nyie ni wadangaji. Wewe ndio umempeleka kwa mganga na wewe ndio umeleta taarifa mganga kafa. Sasa mimi nabaki na wewe. Mimi naombeni mimi niue. Kama kuna mtu
Pili, Pili, Pili ngoja.
Ushahidi.
Pili.
Pili, unajua unanikosea sana mimi unayofanyia mimi wewe.
Mwanangu. Mwanangu.
Nini?
Kesi.
Mimi namuua huyu.
Ngoja nikwambie Pili, huyu kumuua sio kazi rahisi sana. Ila tabu kumbeba. Na hapo jeneza lake sijui litakuwaje. Umeelewa? Mimi nakuomba tu Pili, nisikilize, usimdharau mtu mfupi. Hata Yesu alimwambia Zakayo, shuka kwenye mkuyu kwa maana mimi nakuja nyumbani kwako, njoo nyumbani kwangu.
Nani msikilize
Tuongee.
Sikilizeni, mimi naenda kumsikiliza ya mwisho, ila sikiliza, Dafatu hapa usitoe miguu yako.
Sawa.
Wallahi vile nakwambia usitoe miguu yako. Mimi utakuja wewe mimi unijui mimi. Wapi unasema na wewe twende?
Twende huko. Ile baadaye dada utaniambia shingo yako iko wapi.
Wewe pole pole uko.
Sasa mbona unanipanga tena? Ah, bana mimi.
Ah, basi asema.
Ehe. Mimi nimekuita hapa kama mtu mzima, mimi nimeelewa, umenielewa? Mimi naomba msimamo wangu uko pale pale, si tunaomba tuondoke kama tulivyojiandaa.
Hivi Sabufa, umeniita huku kuongea nini? Mimi nimedhani kwamba umeniita unizuie kuua ili nisiende jela kwa sababu mimi bado mdogo afu mweupe bado binti fulani hivi ambaye amesimamia kucha. Unaniita kumbe unaniambia masuala ya kuondoka.
Mimi ndo nimekaa kwenye msimamo wangu sababu mama yako tayari yule pale kashakuwa kama zoba, umenielewa? Kwa hiyo mimi naomba tuondoke tukuache. Wewe mwenyewe si umesema unaweza kumfaitia mama yako, mfaitie sana.
Na mfaitiaje na katika alikuwa mzima na nyie mkiwepo mnatakiwa mnaondoka. Yule madha mzima.
Sasa mimi naomba unielewe kitu kimoja. Mimi naomba wewe ubaki na yule pale Baba Juma na yule mdada, si Dafatu ndio kae nao. Mimi na Kinunu tuondoke.
Ah, kwa hiyo unataka kuondoka.
Ndio maana yake, na mimi nataka na yeye tusijuane. Hata kama tumejuana labda kwenye bodaboda na kwenye bodaboda wenyewe labda ukiwa umepanda ndio tutaonana.
Ah, sawa. Kwa hiyo unataka kuondoka kiroho safi yani fresh fresh unaondoka.
Baridi barafu.
Baridi barafu unaondoka. Sawa, wewe basi wewe niachie hela. Ah, niachie hela ambayo nitamuuguza mamangu alafu wewe sepa.
Nini? Wewe kwani hujui sasa hivi kama kuna vita ya Ukraine na nani wale? Sasa hivi kuna vita kati ya Ukraine na wale wenzake, sio wanaitwa nani?
Wa Russia.
Wa Russia.
Ilishaisha.
Ishaisha wapi?
Ah, hiyo vita imehusiana na nini? Wewe ndo unachimba mafuta kule au wewe ndo unaishi huko?
We vipi we? Ngoja nikwambie, hela zote anazo Kinunu kazifungia.
Basi Kinunu twende ukamwambia nipe hiyo hela.
We Kinunu hawezi kutoa hela hata mara moja, atakutapika yule.
Kwa nini? Ah, nitapika.
Ndio maana yake.
Sasa mimi nataka nimuone kwamba ninammeza. Wewe umejidai kwamba nyie hamtaki kunipa hela.
We. Ndio maana yake.
Twende ukakusanye mabegi na virago, uingie ndani tena ukalale.
We mimi nachukua mizigo yangu nafumua.
Wewe, ngoja nikwambie, ushawahi kupigwa Tanganyika jeki na demu?
Oho.
Eh?
Bado.
Kinunu.
Bado.
Kinunu, wewe.
Yes, asante, asante, asante.
Mpigie Zunde muulize historia yangu, mimi nishaua sana.
Kumbi.
Nimeua sana.
Do.
Yaani nimeua mende sisimizi hao, nimeua kibao.
Sasa wewe unamaanisha nini?
Na namaanisha ninachokisema.
Ehe.
Ngoja nikwambie bwana, hamna popote unapoenda. Sio wewe, sio huyo mpapasi mwenzio.
Ndio.
Hakuna popote mtu anaenda mpaka mamangu akae sawa.
Sawa, sasa wewe unanipigaje Tanganyika jeki?
Nyosha. Ehe.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Tukienda kule hata ule mdada anaona huyu namna gani anapigwa Tanganyika jeki na demu tu.
Yule danga lako. Yule danga lako, nyosha.
Hapana, hapana. Mimi siendi kokote, umenielewa? Mimi siendi kokote.
Aha, basi sawa. Ngoja kwanza ninoe.
Tulia.
Ngoja nikwambie kitu. Unaenda uende.
Asante.
Unaenda uende.
Kinunu nakufa.
Usinipigie kelele. Twende na ukakae pale utulie kimya. Haya nyoosha. Hebu nyoosha huko. We, oya.
Asante Pili.
Nyoosha mwanangu. Nyoosha. Wewe uliingilia hii familia hujui?
Fanya kama kijatokea.
Wacha tuko.
Kumbe umenipiga eh.
Haya basi, haya fresh. Twende.
Bora bosi yule anakuja.
Hebu tembea huko.
Bosi anakuja safari, safari.
Sawa naelewa.
Nikuchinje sasa hivi, nikupasue pasue sasa hivi. Jamani. Mbona kama hapa Dafatu hayupo?
Jamani Pili.
Eh?
Dafatu pasipoti yake imemruhusu kuondoka eneo hili.
Ambaye nani kamruhusu? Nimesema jamani ninavyoondoka mumlinde hapa. Nani kamruhusu?
Sikiliza mwanangu Pili.
Ehe.
Wakati tumekaa hapa na Dafeti, Dafeti mimi nilimwona anafanya hivi. Hivi.
Ehe.
Hivi.
Ehe.
Hivi. Hivi. Hivi.
Wewe Bajuma unaenda wapi?
Hi? Eh?
Eh.
Alikuwa
Unatafuta tiketi ya kukimbia au unanionyesha jinsi Dafeti ambayo aliondoka?
We Pili.
mimi nilikuwa nakuonyesha mfano.
We Pili, nisikilize kitu kimoja.
Mimi nilikuwa nakuonyesha mfano.
Pili, Mimi haunijui vizuri. Mimi Kinunu haunijui vizuri.
Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu moja.
Ndio.
Mimi ningekuwa nafanya kazi za kungoja kulipwa na Mungu, huyu bwana nisingekuwa naye mpaka leo.
Mhm.
Huyu mwenyewe niko naye kwa sababu ananilipa hela. Kwa hiyo mimi nikae eti nimwangalie Fatu anaenda wapi?
Aha.
Kaenda huku, kaenda huku. We!
Kwa hiyo Kinunu wewe uchoko unataka ningekulipa nikuache hapo umwangalie Feti asiondoke, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Huyu ni mzigo wa huyu bwana. Sawa eh? Kwa hiyo mambo mengine yote huyu bwana atajuana na mgonjwa wake. Mambo mimi ya kumlinda Feti mimi bosi, tuondoke.
Ngoja kwanza mimi kwanza nikwambie taarifa moja bwana Kinunu.
Tuondoke. Ndio.
Mimi nakupenda wewe, unasimamia msimamo wako.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi nakupenda, naunga hoja mkono.
Unaunga?
Nani hoja nani mkono.
Ehe. Unataka kusema nini?
Mimi nimezungumza kuondoka, umeelewa? Na ile
Unaikumbuka Tanganyika Jeki? Tuliongea ukifika hapa unabeba mabegi tunaenda ndani. Kinunu ongezana na bosi wako ndani mkalale.
Wewe.
mimi ndio.
Nikwambie kitu moja. Baki njia kuu.
Ndio.
Baki kwenye msimamo wako. Baki kwenye msimamo wako.
Ndio.
Bosi, time. Tuondoke, usafiri wenyewe wa tabu.
Pili, mimi naomba nivunje ukimya, umenielewa? Mimi niko tayari kwa lolote sana, umenielewa?
Ehe.
Kwa sababu mimi pia ni ndoto yangu, mimi naonaga tu kwenye movie za wabasi, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Watu wanachinja shingo, na mimi ni ndoto yangu ya kuchinjwa.
Mm. Ya kuchinjwa shingo.
Ni trend, umenielewa?
Eh.
We ni uwe, lakini Pili mimi nimechoka, sisi tunaondoka, wewe fanya lolote unaloweza.
Kwa hiyo umedinda. Yaani unataka mimi nikuue, yaani bora nikuue. Wewe unataka kuondoka, si ndio?
Baridi.
Una uhakika unachokiongea?
Mimi na uhakika huwa kwenye mgongo, anzia kwenye mgongo
Kaza, kaza, kaza.
Kinunu.
Kaza.
kata kiuno, mimi naondoka.
Eti Kinunu Sabufa.
Tuondoke.
Unawagaa, subiri, una uhakika?
Ndio na uhakika.
Mimi nitakuua ujue usiondoke ujue.
Niue, niue na mimi niue, damu nione kabla ya sijafa.
Ah.
Tuondoke Kinunu.
Sikiliza ngombe, ngoja.
Ah, ngoja nikwambie ni.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Pili. Sisi tunaondoka. Sisi tunaombeni kwa Mungu sana.
Na.
Tunawatakieni mema. Muwe makini na mgonjwa. Baba Juma, Baba Juma, upendo wako uwe kwa mkeo. Upendo wako uwe kwa mwanao.
Huyu hana baya, hana baya Baba Juma, umenielewa?
Hana baya. Huna baya.
Wewe una baya.
Ngoja niwaambie.
Tuondoke bosi.
Ah, subirini kikao cha mwisho, mbona mnaondoka hivyo jamani? Mtu nimepanic nimeongea, watu hata muogopi. Kinunu wewe unakuwa uwe Sabufa unakuwa na ni gani hiyo ya kunindia kwamba mimi unaondoka nikuue.
Wewe mbona unalegea?
Ngoja nikwambie. Yaani mimi ngoja nikwambie nani Sabufa.
Pili, mbona unatia huruma?
Mimi naongea hivi kwa kibabe kwa sababu nimepanic na sijui cha kufanya. Ndio maana unaniona mimi sina roho hii. Mimi roho yangu soft. Yaani mimi ni mwanamke ambaye nafaa kuolewa nikawekwa ndani, sijui hata kubishana, najua kupiga na kukaa na bwana. Mimi hapo unavyoona nahangaika ni kwa sababu nimepaniki, mamangu amekuwa hivi na nini. Sabufa unavyosema unaondoka, mimi sasa hapo mimi nitakuwa na nani jamani?
Nani bosi.
Haya, si basi.
Naona unapoelekea unaingia kwenye target.
We mwanamke si wa kumsema maneno, umeelewa?
Tuondoke. Ah, shit.
Ndio.
Pili, unataka nini kwenu?
Mimi nataka kwanza nikaongea na wewe kwa sababu hapa siwezi kuongea. Huyu Kinunu anakuwa kama anaingia katikati ya profesi. Mwanamke anatakiwa asaidiwe, la sivyo nitajiua jamani, na mimi bado mdogo.
Pili, no, Pili.
Basi mwanangu useme.
Naona kama na act hivi. Twende, twende ukanika
Sabufa. Hebu kuwa original. Kuwa original.
Wewe naye unaenda kuongea naye nini? Mimi nataka nikaongee na wewe.
Sasa mimi nitajua kweli Mungu kaniumba fake au original kweli. Kinunu haiko sawa.
Au mimi
We!
Ah, twende, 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 usifikie hatua hiyo.
nijiue hapa ja baba. Basi
Mabegi ya watu acha ya nini?
twende huku Sabufa.
Kinunu mwanamke ana nguvu. Mwanamke ana nguvu.
We tulia, acha pa. We. Acha hiyo, acha hiyo.
Ah. Wasabufa!
Shika vitu vya hatari hatari.
Sabufa! Unapoelekea huko siko, mimi najua tu huyo, mimi namjua Pili. Ah.
We ongea unachotaka kusema.
Yaani Sabufa, mimi naomba unisamee. Unajua mimi nakupenda wewe Sabufa sana. Yaani mimi nakupenda. Yaani hata hii miti inajua kabisa nakupenda. Sijui umenielewa? Ndio maana jamani mbona unanifanyia hivyo? Ndio maana mamangu yeye ndo alienda kwa waganga kwa sababu yeye hakupendi. Mimi nakupenda. Mbona mimi sijaenda kwa waganga ili nyie muondoke? Niko na wewe hapo. Nikakupa na siku mbili. Na zile siku mbili zilikuwa tu za kukutega ili niwe na wewe. Sabufa usiondoke, nisamee. Mbona unaninyari hivyo?
Ah, mimi sikunyali, mimi nilivyoumbwa hata mama yangu alikuwa ananiambia mwanangu na mapozi ya bata. Ndio maana bata ukimtisha utamuona tu.
Sabufa, nisamee. Unajua wewe katika wanaume mimi ninawapenda wewe.
Ili neno nilikuwa namwambiaga mtu mmoja tu Zunde. Nikamwambia Zunde nakupenda, umeshika nani sio
We, ishia hapo hapo. Umenielewa? Kwa nini unamtaja Zunde kila siku nakukataza? Kwa nini unamtaja Zunde?
huyo nani huyo?
Achana na mimi.
Babangu, ngoja nikwambie Sabufa.
Nini? Nini?
Sabufa, ngoja nikwambie.
Unamtajaje Zunde bwana?
Sijamtaja, ni pepo. Ngoja nikwambie Sabufa, mimi nakupenda kuliko wanaume wote duniani eh.
Na Zunde je?
Mimi simjui Zunde mbwa kabisa, simjui kabisa huyo mshenzi wa tabia. Ngoja nikwambie, wewe ndo nilikuwa nakupenda siku zote, wewe ndo nakupenda.
We kweli umpendi Zunde?
Ndo nani? Mimi simkumbuki, mimi simjui kwanza. Agongwe na tipa afe, simjui mimi.
Basi usifikie huko, simlani binadamu hivyo.
Sawa, mimi nakupenda, usiondoke.
Umenielewa?
Mama yuko hapo, mimi sina mia. Ninavyokuambia sina dala kwenye kwapa wala kwenye kisigino. Sasa Sabufa ukiondoka, hata wakitaka tu chumvi ya mawe kuinunua, mia sina.
Basi Pili.
Unaondoka unaniacha mweupe Mkapa. Mimi unajua wewe ulinioa. Si unaelewa ulinioa? Jamani mimi nakupenda, wewe ndo mume wangu jamani, bufa yake.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Bufa.
Asante sana. Asante sana. Pili, ngoja nikwambie umeongea yani kwa hisia sana. Kiasi kwamba mpaka umenigusa kwenye moyo. Umenielewa? Yaani mpaka unakoa Pili kwa ajili yangu.
Akili
Ndio maana watu walikuwa wananiambia mimi nimefanana na Sharukani, ila wewe handsome basi tu. Leo ndo nimeamini. Mbona kama unanikataa hivi? Ni handsome?
nalia upande huu wewe ni handsome.
Ah, sawa, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoona sasa hivi, mimi nimekuelewa Pili. Sasa hivi tuangalie tunamtibiaje mama.
Kwa hiyo hauondoki.
Siwezi kuondoka kwa kilio hicho mpaka unakoa. Ah, Pili, mimi nimezama kwenye lili love.
Kwa hiyo utakuwa unabaki na hela, utakuwa unanipa tu kama kawaida, tunamtibia mama, si ndio?
Usiponitajia Zunde lakini.
Mimi simjui.
Basi.
Lakini pia mambo usimshow, unamshirikisha yule Kinunu. Kinunu najua anipendi.
Ngoja kwanza mimi nikwambie jambo moja. Kwanza hata Kinunu anavyoonekana pia naye kama mnafiki hivi.
Ni mnafiki ndio. Tena achana naye yule yule.
Ah, basi. Tatizo lako wewe mcharuko, umenielewa sijui? Wewe achana naye.
Sawa.
Basi twende tukamtibie mama, habari zingine wote tuachane nazo.
Basi tukienda pale tuingie katika hali ya bashasha.
Umenielewa?
Na usisikilize.
Basi usinikombalie aso mahala pake. Sasa hivi tumpende mama. Umenielewa? Hem, twende tukamwangalie mama.
Sawa. Sawa.
Niambie bibi wangu wewe Sharukani.
Yaani unafanana kama Sharukani.
We. Mbona nasikia kama upepo hivi kwenye kisogo hivi? Au ulikuwa unaning'onga nini Pili?
Kwani? Jamani mimi siwezi kukung'ata siku moja.
Na wewe huwezi.
Siwezi Sharukani wangu.
Jamani.
Sasa baby, swala hapo inakuwaje?
Ndio.
Sawa, tunaweza tuende pale nini, lakini hapo tutakuwa tumtafute Dafatu au tuende pale tumchague mmoja tuambie mipango mikakati, kwa sababu lengo sikumsaidia mama, tunamsaidiaje?
Mm. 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 Mm.
Dafatu kakimbia, itakuwa ndo anajua haya mambo.
Mm. Hebu Mm.
Alafu Dafatu anajua anapenda hela, wale wanapenda madanga. Kwa hiyo wewe kama tukichukua hela zako kama kumcrofest hivi, anaweza akatuambia au tukawashirikishe wale pale.
Mm. Mm. Hebu tu ile ngoja kwanza, mimi na mawazo. Yaani tukisema tuwashirikishe wale alafu hujui mpaka dakika hii mchawi wako nani. Umenielewa sijui eh? Umenielewa eh?
Kwa bora sisi kimya kimya.
Kimya kimya.
Ndio maana nakupenda Sharukani wangu.
Ewa nazisikia nyingi. Sijui ndo mahaba.
Hamna, achana na hewa. Haya, ndo hapa. Hapa ndo kwa shoga yake.
Ah.
Ndo kama unaona. Mimi nakwambia kuna kitu anakijua amekifanya, ndio maana akafunga kabisa na kofuli kaondoka.
Yaani mlango umefungwa. Ngoja nikwambie Pili, ngoja nikwambie wewe hujapotea, rangi ya nyumba ndio hii au wewe umepotea njia?
Mimi naijua ndo hii na ndo hapa. Ah, jamani.
Sasa jamani, kama mtihani wenyewe wa moko ndio huu, huo mtihani wa taifa utakuwaje?
Mimi hata sielewi, mimi sijui.
Yaani mlango umefunga lakini hata ufuturu. Yaani umenielewa?
Mimi huyu dada kwa nini ananifanyia hivi lakini?
Hebu ngoja kwanza, umeelewa?
Kwa nini?
Ngoja kwanza. Umeelewa? Mimi naelewa huyu Fatu ana akili sana. Umeelewa? Mtu kama huyu ana akili, anaweza kaleta ushirikina wake, anaweza kajikuta yuko ndani katutegeshea kufuli. Umeelewa?
Mtu awe ndani afunge kufuli liwe nje.
Mtu mnene muogope sana. Awe mtu mnene. Mbona kama nasikia vitu ndani sivielewi?
Unasikia? Hey, atakuwa ndani.
Unaonaje?
Hamna kitu Sabufa bwana.
Nilichogundua wewe masikio yako mabovu, umenielewa?
Dafatu toka nje jamani mimi.
Wewe Fatu, kama unatuchezea mchezo mimi mwenyewe mchawi kuliko wewe, umenielewa? Twende ukamtibie mama watu. Lakini kuna kufuli, jua watu wanaweza katona sibo eh? Ile ngoja mimi kama mwanaume nisikilize Pili.
Usikate tamaa, unapiga piga miguu hivi, utajipa malengelenge bure mke wangu, umenielewa?
Alafu mimi sio na mimi ni mkeo, sawa.
Wewe umechanganyikiwa eh? Ngoja nikueleze swala moja kwa haraka haraka, unanipenda?
Siko sawa. Sana, sana.
Naomba unisikilize. Naomba turudi nyumbani pale pale tukatulize akili tujue nini tunafanya. Umenielewa? Umenielewa? Eh?
Au tabu nikwambie kitu.
Eh.
Wewe unajua umekoma koma, umekaa huko Kongo na Cuba.
Eh.
Unaonaje ukafanya hivi kama beberu?
Eh.
Ukasugua kama beberu, ukaingia na huu mlango na kichwa.
Nataka nakupenda pia usinichuze. Mimi ndio nimekomaa lakini maumivu nayasikia.
Ah.
Twende tukatulize akili. Yaani unakaa unaniona boya yani. Ndio huyo Fatu.
So huyu. Mwangalie dada ulivyokuwa mpana kama chumba cha gesti. Kwa hiyo ukaona ulivyokimbia pale kwamba tusingekupata. Watu wakikimbia wanakimbia Kongo, Iraki, wewe unakimbia tunakupishana hapa hapa.
Ndio nakupendea hapo Pili, una michambo wewe.
Yaani bado namsuza. Mimi leo namvulia heshima hata kama yuko na mama yangu. Mwangalie na sura yake kama mkemia mkuu wa Kongo. Mimi hawezi akaniharibia mama, afu akakimbia kiti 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 kiti. Haya, kiko wapi?
Pili, hebu punguza kwanza ukali wa maneno. Eh? Alafu jifunze kuwa na adabu. Unajua mimi mkubwa wako wewe.
Samahani, mimi nishachanganyikiwa. Mwambie au changanyikiwa ring ya yamu.
Ah, ila wewe umemchamba sana mwenzio, unajua huyu ni kama mama yako. Huyu akiamua kukuzaa huyu kama anacheza basketball.
Wewe uko upande wa nani?
Kote kote.
Kwa sababu mimi nimetoka pale nimepigiwa simu, eh? Nimeambiwa mganga Ngungo hajafa, aliyokufa ni Ngungwa. Eh? Nikasema hapa hapa ni bora ndugu yangu atapata unafuu, nikakimbilia kule kwenda kuchukua dawa hizi. Nije nimtibie udugu wangu na yeye arudi kwenye stari. Yaani wewe kuniambia maneno makali kama hayo wewe.
So mimi.
Pili, hebu jifunze kuwa mstaarabu kwanza.
Mamangu so mimi.
Jifunze kuwa na busara.
Ninayo.
Du.
Nisamee mimi. Sio mimi. Ni stress.
Halo.
Hivi mimi unaona nipunguani wa akili sana nimwache shoga yangu kwenye hali ile, alafu mimi nipite kufurahia tu.
Hapana, najua ni mdangaji mwenzio. Sio, yani nyie ni mashoga, sio wadangaji. Kwa hiyo huwezi ukamwacha.
Jamani sasa hivi tusifanye hayo,
Nisamee.
Wewe adabu yako fupi wewe.
yameisha kwa. We ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nisamee.
Kwa hiyo mganga Ngungo ina maana yuko sawa.
Ndo tunaenda nyumbani.
Ndio.
Basi.
Ah, we twendeni.
Au mimi ni wewe Pili. Mbona ofisadi kiwembe wewe? Eh? Au unatakaje, mnatakaje kwani?
Amna tuna usijioshe na hiyo
Ngoja nijioshe mwenyewe nitoe maneno.
Ah.
dawa ya mama yangu.
Au niinywe mimi?
Usinywe jamani, usifikie huko.
Yaani kwa mimi hofu yangu Dada Fatu, ukisema ujimwagie hii na rangi nyekundu hiyo kombe, watu wanaweza kasimama hapa kajua wewe kibanda cha kutoa hela.
Sasa wewe sikilizeni, kwa sababu wewe Pili adabu huna, heshima huna. Yaani uangalii umri wangu, hata mwili pia uangalii. Kwa hiyo mimi ni punguani ambaye napita nikihangaika mimi mashariki na
Nisamee.
Basi.
magharibi.
Nisamee Dafeti, usinywe hiyo dawa wala
Basi.
Wewe
usimwage. Nimekoma mimi.
Kumbe naona mdomo eh?
nina makalio.
Wachawi hao.
Hi!
Mapili.
Jamani.
Mama.
Sasa hii dawa baada ya imtibie mgonjwa, hii dawa ndio imemrest peace moja kwa moja.
Mama.
Yaani mlichokosea kitu kimoja, bora mngetuacha tuendelee maombi yetu. Na kwa taarifa yenu, ili tatizo mmelifanya bila kumshirikisha mume wake. Alitakiwa atie saini. Sasa huyu akifa, huyu anawashtaki nyinyi.
Hivi jamani,
We nini, mbona unaenda kwenye kufa?
Kabisa, nawafunga.
Nini unamfunga nani?
Nawafunga.
Unamfunga nani? Wewe ulifanya kitu gani?
hebu subirini kwanza, tulieni kwanza.
Roho Mtakatifu alikuwa sasa.
Kwani nyie tatizo lenu nini? Eh?
Dawa hii mtu baada ya imtibu, mimi namshangaa huyo mganga Mangungo sijui. Dawa baada hii huyu nani mtu akae sawa imemrostisha moja kwa moja.
Wewe mama.
Ah, Dapatu amekuwa chizi.
Tulia Pili, mbona nyie mna haraka sana? Dawa sio kama chumvi. Kusema hapo hapo jambo linafanyika lazima mtu akate dakika 5.
Yaani mama kama alamu analia afu anazima, analia. Yaani hii ni alamu hii.
Kwa hiyo hapo atakaa sawa lakini. Baba Juma tulia, uende atakaa sawa. Sisi tutulie, uende atakaa sawa. Tumsikilizeni bwana mkubwa. Mbona ameamka afu amezima tena?
Mimi nikwambia ni alamu hiyo.
Alafu mimi nitulie, natuliaje, tuliaje hapa. Nafunga mtu.
Au bora mngeendelea tu na maombi.
Jela haja kushirikisha. Mngetuacha sisi tupige nzaya zetu hapa mpaka asubuhi.
Udugu wangu, udugu wangu.
Huyu hapa. Huyu hapa, huyu.
Yuko wapi?
Mama.
Nampenda.
Ah, jamani.
Mama Pili.
Jamani, vipi? Mbona mmenizunguka namna hiyo, kulikoni?
Wala usijali udugu wangu.
Kama asharudi.
Wapo ulikuwa wewe unaumwa, ulikuwa unajisikia vibaya. Mimi nashukuru kwanza Mungu kwa kukuona kwenye hali hii.
Mama Pili, uko poa? Unaniona?
Kuona?
Huu mguu unaukumbuka?
Nakumbuka.
Kasharudi.
Kaka sawa.
Kasharudi. Ndo mwenyewe.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa unaumwa.
Ulikuwa unaumwa udugu wangu, yaani mwenzio nilichanganyikiwa.
Ni mambo yenu mnayojua wenyewe, tusiongee sana.
Na sana.
Tumeongea mengi.
Na siri ya watu wawili.
Yaani shoga yangu kwanza nilivyokuona hivi nimefurahi, najua kila kitu kitakuwa.
Hatujui.
Sasa jamani Pili, mimi sio mkaaji.
Ndio.
Sasa lakini bibi wewe, yaani haya yote lawama ulizonibebesha mimi kwa watoto wako. Nimezalilika mimi udugu wangu, nimefezeka kwa ajili ya kwako wewe. Mimi na wewe tutaongea kwenye simu.
Ila tusameane.
Jamani nilikuwepo.
Yeah. Yaani
Changamka bana. Changamka.
Sawa, haina tabu, umenielewa? Yaani mimi naona mpaka hapa tulipofikia, we hapo Pili tumefikia mahali pazuri sana, umenielewa? Mpaka dakika hii mama yuko sawa kama ulivyoona, nimeweka jitihada zangu sana.
Umeweka jitihada zako zipi?
Eh?
Na huyo unayemtaja mama ni mama yake nani?
Mama yako na wewe?
Sio mama yako, ni mama yangu. Kwa hiyo mimi ndo na haki ya kusema mama yangu yuko sawa au hayuko sawa. Ongea point iliyotuleta hapa.
Aha. Basi sawa, naona kama nimesalitiwa. Mimi naelewa, umeelewa? Kwanza uelewe mimi ni mume wako wa ndoa na nimekuoa kihalali na maombi yote yalifanyika sana.
Babu wewe, mimi sikumbuki.
Hi.
Sikumbuki ulinioa lini.
Jamani.
Labda ulioa msukule. Ila sio mimi Pili.
Yaani mimi nilioa msukule.
Mimi ni mke wa halali wa Zunde Zinde Kimeya Kao Kajaha ya Naiye.
Aha, kwa hiyo unarudia tena kumtaja Zunde, si ndo maana yake?
Kwani unataka kufanyaje bosi wangu?
Sasa mimi nataka nikwambie from now, na mimi mwenyewe pia mimi nunda kuliko wewe ujue. Umenielewa? Mimi nimechoka. Swala hili la mama limeisha na kuhangaika, mimi nimehangaika sana.
Umehangaika, umetumia nini?
Nimetumia gharama zangu, tumeenda mpaka kwa yule dada Fatu, nimetumia nauli yangu, umeelewa?
Mtaa wa pili nauli gani? Labda ni bilioni ulotumia.
Yaani mimi wewe ananichukulia baridi nini huyu? Wewe ananichukulia baridi nini?
Babangu. Nini? Mbona hivyo?
Yaani tukitoka hapa najua hili linalowaka. Mimi nimechoka na mimi nataka haki yangu ya msingi. Twende ndani ukanipe unyumba.
Babangu, yani unaniua. Unyumba sikupi, sina, sijaolewa, na kama mama alivyosema pale unaondoka, unayeja.
Nauliza Pili, unatoa utoi?
Stoi.
Pili, mimi nataka ule.
Utoi.
Pili, usinizungushe mimi.
Stoi nini? Nini? Nini?
Usilete dharau, mimi nimechoka.
Nini?
Ndoa huu muda gani umepita?
Sitaki, sitaki. Mimi sijaolewa na wewe, nimekwambia nimeolewa na Zunde. Wewe mimi nakujua.
Nakuitia kelele ya wizi.
Ita mtaa wote wananijua mimi sio mwizi.
Nakuwa kana najaribia mimi.
Mimi sikupi na usije ukanifuatilia. Tukienda pale beba vira
Pili, koma na wewe unifanyie mpango.
wa nini hiyo shughuli?
Kwa na huruma, angalia hata sura baba wetu niko muda wote hapa.
Wewe unaona hii? Wewe hii sura unaona ina huruma?
Kwa hiyo mimi ndo sipati hivyo.
Mimi nimetumwa mjini kutafuta, afu sijatumwa kutafuta wanaume.
Oya we, oya we, oya we.
Nini? Nini? Nini?
Mimi hapa mi sikubali, umenielewa?
Mimi sina.
Nakupenda wewe Pili na huyo bwana wako, umenielewa? Bwana, mbona unaongea peke yako? Mbona unaongea peke yako?
Wewe bwana wewe acha. Yaani kilichotokea leo, yaani kama miujiza hivi, yaani najua kama nimelala, lakini ndo hali halisi.
Aha. Ndio.
Bwana, vipi ulikopo wapi?
Mimi kidogo nani tumbo lilikuwa linanikata, nilienda kumaliza mambo yangu. Lakini kuna siku niwaulize madokta kwanza.
Ndio.
Kwa nini tumbo linakata lakini hajiye kucheza ngoma ya mdundiko? Ndio.
Au linakata lakini haina viongozi.
Haina viongozi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini uko salama.
Niko salama. Na unaonekana umepungua kidogo. Kuna asilimia zimetoka kidogo.
Mimi haina tabu, ndio maana nilikuwa na blast kidogo tumbo likae kwenye level yake.
Kuna kitu nakisubiri hapa.
Unaona una furaha kidogo sura na sura ina nuru hii.
Kuna kitu nakisubiri.
Pigwa pusha wewe.
Bwana.
Niambie bwana. Kumbe.
Kinunu, Kinunu.
Kwio. Bwana.
Kitu cha kuku leo ndugu yangu.
Nimeona.
Kitu cha kuku ndugu yangu.
Kwa hiyo umetoka kula ukaondoka, kumbe swala la kula.
Shemeji, jamani karibuni jamani.
Mimi nitaenda kula na Pili ndani.
Kumbe ila hata ungechukua tu kidogo ule.
Cha nini bwana?
Wewe unashinda kujiongeza tu ile hapo unatukana tena nakula.
Kinunu, kula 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 Kinunu, kula kula kula.
Nani?
Mjukuu.
Kula Kinunu, ndo wakati wako ndugu yangu.
Usile Kinunu, usile. Usile. Kinunu usile. Usile.
Nini?
Usile.
Jamani tonge langu. Wewe nini?
Kwani unamzuia mwenzio asile jamani?
Naangalia tonge
Mama Pili, mbona una roho mbaya?
Kakuletea nani hiki chakula kakuletea nani?
nani my friend Baba Juma.
Shika. Baba Juma shika hiki chakula kula.
Mama mwenzako ana njaa.
Jamani hebu nyamazeni. Baba Juma kula hiki chakula. Kula. Hiki chakula Baba Juma kaeka sumu.
Oh, Kukichapata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukichapata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, hey, oh, ah. Kitimtimu mama, hey, oh, ah. Kitimtimu mama, hey, oh, ah, hey. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala oh, mala he,